Elekeza imani zetu kwake. Oh, nikufananishe. Inua mikono yako, jifunze kumwabudu Yesu. Jifunze kuruhusu moyo wako umwabudu yeye. Jifunze kuelekeza moyo wako kwake. Inua kwa Bwana, mwambie nikufananishe na jambo gani Yesu? Nikufananishe. Jifunze kumwabudu yeye. Weka tabia zako pembeni, weka mambo yako pembeni, weka vita yako pembeni. Jifunze kumwabudu yeye peke yake. Usifikirie shida yako, usifikirie mateso yako, usifikirie nyumba yako, usifikirie hiyo ndoa. Jifunze kumwabudu yeye peke yake. Jifunze kumwabudu yeye peke yake. Mwambie Yesu kuna kulingana naye. Nikufananishe.
Wote kwa heshima yangu. Kama huna sababu ya kukaa, naomba usimame wote, kila mtu asimame. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Tuko ndani ya uwepo wa nguvu ya Mungu. Usifanye kawaida, acha kukaa kawaida. Uko mahali pa tofauti, uko mahali pa tofauti. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa, naye Bwana anasubiri kusikia moyo wako unasema nini, anasubiri kusikia kinywa chako kinasema nini, anasubiri kutazama moyo wako uko tayari kwa kiwango gani, anakutazama umejiandaa kwa kiwango cha namna gani.
Mesita Shakarababosha.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Kila mtu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako leo, na utafuta uso wako, na utafuta uso wako.
Shakarababosha. Shitaros.
Kutoka
You Jesus. Sante Yesu kwa ajili ya jina lako. Sante kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Sante kwa maneno haya yaliyotangulia. Ni maneno ya ujenzi, ni maneno yanayokwenda kwenye msingi. Ni katika jina la Yesu Kristo, taifa la Israeli liseme amen. Taifa la Israeli liseme amen. Taifa la Israeli liseme amen. Taifa la Israeli lishangilie. O rama yanda boshakaba. Sante Yesu. Maisha ya Yesu. Wangapi wamefika? Uko tayari kwa ajili ya kunyanyua kiwango cha imani kishikamane na Yesu? Uko tayari? Kabla hatujaendelea, kazi ilifanyika nzuri, namba za watu zimelipa. Namba za watu, hata ya kwangu imelipa. Hata ya kwangu imelipa. Ya nani imelipa? Namba ya nani imefanya kazi? Namba ya nani imefanya kazi? Hebu sema kwa sauti, asante Yesu. Tena. Haleluya. Jumapili tulikuwa na nguvu kubwa ya ajabu, na leo itakuwa mara 7. Tulikuwa na Yesu anayekwenda spidi kuliko kawaida. Tulijifunza juu ya maombi. Wangapi walikuwepo? Nahitaji ushuhuda, nahitaji shuhuda kwamba baada ya kuongeza maombi nini kimetokea ndani yako. Nahitaji shuhuda. Baada ya kuongeza maombi nini kimetokea nyumbani kwenu? Nini? Amen. Aanze huyu eh?
Maisha Yesu kanisa. Maisha Yesu mtumishi.
Amen. Jamani, maisha ya Yesu mtumishi. Maisha ya Yesu waliochoka, utachangamka. Maandalizi ya kupokea ni ya mwanadamu, maandalizi ya moyo ni ya nani? Ya nani? Sema ya kwangu. Maandalizi ya kuondoka na ushindi ni wa nani leo? Ni wa kwangu. Wangapi wamejiandaa? Sio umejiandaa tu kunyosha mkono. Sema nimejiandaa na ninajiamini. Wangapi wanajiamini?
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Tukuza Mungu kwa yale aliyonifanyia, sio kawaida. Bila maombi, bila uvumilivu hauwezi ukavuka. Lakini ukiwa na maombi, ukiwa na uvumilivu, Mungu anakuvusha. Kwa kweli Mungu amenishangaza, amenipa mita 30, ameniita niongeza na mita 2 upande mwingine. Kwa kweli namuona Mungu kwa namna ya tofauti sana.
Tanua hema yako. Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Maombi ya vita Maombi ya vita Hakuna kulala Hakuna kulala Hakuna kulala Mbona hakuna kulala? Watu wanalala hata kanisani, hata kuchangamka. Hakuna kulala Haleluya. Wangapi wanajua hakuna kulala? Hakuna kulala. Nahitaji kusikia. Twende. Amen. Twende.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Kupitia maombi ya Jumapili na Jumanne yamenionekania, maana nimesimama vizuri kwenye maombi na nimeonekaniwa pia kwenye biashara zangu.
Ndio maana anasema naona nyekundu nyekundu, wanaopiga makofi ni wachache. Naona nyekundu nyekundu. Uchumi unabadilika kwa maombi. Zeko gani tena? Twende. Mbona kulikuwa na mtu ameinua mkono? Jamani, usiogope kuongea. Unavyoongea una share na mtu ulichokipata, naye anainua kiwango, anainua kiwango. Hata kama ni kuku umewapata watano, tayari ni muujiza. Hata kama ni kuku mmoja. Kuna vitu wacha niongee. Unaweza kuwa kuna kuku huwa aangui, lakini ulivyoomba kuku wameanguliwa kama 20. Unavyoongea habari ya kuku, tayari Mungu amekamata habari ya ng'ombe, tayari Mungu amekamata habari ya magari, tayari Mungu amekamata, anasema huyu ni wa kuongezea. Twende, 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 chap chap. Mwingine upande huu, mbona sioni?
Sioni mtu? Mbona sioni mtu? Nilitaka watu wao wananyosha mkono, wanatamani kuongea. Unajua huenda tukaongea tukamaliza ibada tu leo. Tukamaliza. Ehe. Hapa. Amina.
Yesu kanisa.
Amen.
Mtumishi, namshukuru Mungu. Mungu ananilinda kila siku na ananipa amani. Mimi Jumapili sikuwepo, lakini kuna dadangu alikuwa yuko Lushoto, alikuwa anakohoa, kuna kitu kinamchanganya kwenye koo kama miezi 6, lakini alikuwa hajaniambia. Wiki mbili zilizopita ndo akaniambia mimi naumwa na kukohoa, yaani nakohoa mpaka nachanganyikiwa, wananiambia ni yale nimetumia dawa mpaka nimechoka. Nikamwambia hivi, kuna mtumishi wangu mpigie tu simu. Anasema tu mimi naogopa. Nikamwambia mwambie. Akampigia siku moja juzi ile ndo akasema imepungua kidogo. Jana ndo akasema imeisha kabisa. Nikamwambia mimi nikakuja kutoa ushuhuda. Namshukuru Mungu.
Haleluya. Anajibu maombi. Anajibu maombi. Anajibu maombi. Na kuamini Yesu. Maombi ya akiba, uwe na jeshi la akiba, uwe na nguvu ya akiba. Ikitokea umezuiliwa, hii akiba inafanya. Mbona mnaweka chakula cha akiba? Twende.
Yesu kanisa.
Amen. Ningetamani mtu amesimama kule anasimama na mic. Simama tu mwenyewe bila mimi sijasema. Ndio.
Maisha ya Yesu.
Nikwambie ulisimama watatu, wanne. Amina, amina.
Nami sina budi kumshukuru Mungu maana amenitendea mambo makubwa. Kwanza kabisa, mtumishi ulifundisha somo la maombi ya ziada, ilikuwa siku ya Alhamisi.
Maombi ya akiba, uwe na jeshi la akiba, uwe na nguvu ya akiba.
Amina.
Ikitokea umezuiliwa, hii akiba inafanya. Mbona mnaweka chakula cha akiba? Twende.
Basi mtumishi alipofundisha hayo maombi, nilikuwa najisikia vibaya hiyo wiki yote, na hii wiki iliyopita nilikuwa naumwa na nilikuwa natumia dozi. Lakini nikakumbuka kuna mtu ambaye tunamdai hela yetu imepita miaka 6 sasa.
Sikiliza, miaka miaka miaka.
Nikamkumbusha Mungu tuliwahi kufunga na kuomba na mume wangu kwa ajili ya hiyo pesa. Nikamwambia Mungu hiyo siku ambayo tulifunga na kuomba siku 3 kwa ajili ya hiyo, nikamkumbusha Mungu kwamba maombi hayo hiyo tuliyoweka ziada Mungu yakafanye kazi sasa. Nakumbuka hiyo wiki ya siku ya Alhamisi, ya Jumapili ya hiyo siku iliyofuata ndo tukaandika namba hapa. Tumetoka hapo siku ya Jumatatu tukatumia hiyo hela, ilikuwa ni shilingi 500,000.
Naona nyekundu nyekundu. Halo, naona nyekundu nyekundu. Halo. Waliosema amen ndio malori, malori. Ukitii hautatoka mlangoni hapa bure. Ukiheshimu na kuamini utatoka na miujiza ya kupita kawaida. Nataka niseme naona nyekundu nyekundu. Naona kakikaki kakikaki hapo kwenye mfuko wako. Ehe. Ndio ndio. Kwa hiyo kapokea?
Na nimepokea na kumbuka somo lile la Jumapili ya tarehe 5, Marko 6, Marko 12 mstari wa 26. Mtumishi, mtu akinitumikia popote alipo ndipo na mimi nitakapokuwa. Mimi tarehe 6 Jumatatu nikakutana na jaribu moja.
Umesikia?
Mume wangu alikuwa anafuliza kuingia night kuanzia Ijumaa, walikuwa na kazi ya store. Sasa ametoka ile Jumatatu aje nyumbani, amefika tu maeneo ya Kisongo akarudishwa njiani, anahitajika kazini. Akaenda kwa kutii, akaenda na mimi nikamwambia nenda kasikilize, usikute ni kazi nyingine unapewa, kwa sababu hautarudi night, nenda tu kawasikilize. Kumbe ni polisi walikuwa wanamsubiria. Alimtafutia mtu kazi, huyo mtu aliyemtafutia kazi alipangiwa Njiro, yeye yuko huku Tanapa. Lakini tukio limefanyika Njiro, huyu mume wangu kwa kuwa alimdhamini yule akaitwa.
Ndo polisi wakamchukua akawekwa ndani. Sasa tangia mchana nikawa natuma meseji, nauliza tukubakizie chakula unakuja, naona kimya, meseji inafunguliwa sijibiwi, kumbe polisi ndo wana ile simu.
Yes.
Usiku nikasema ngoja nimpigie yule aliyemuita ambaye ni bosi wake. Nikamwambia ulimpa kazi nyingine, yupo kazini mpaka saa hizi, mbona tunamgoja? Sina taarifa yoyote na meseji anasoma anijibu, au simu yake ina shida ya chaji. Ndo akaniambia ukimuhitaji kamuone Central. Nilichanganyikiwa sana, nikamtumia mtumishi meseji mpaka nikakaa mpaka saa 4 nikapiga tena kwa mtumishi akawa hapokei. Nikakumbuka neno moja mtumishi alitufundisha kuomba, akasema kuna wakati unaweza ukamtafuta lakini akawa bize, piga goti Mungu atakujibu. Nikapiga goti.
Nasema mmeimarika. Mmeimarika, nyinyi sio watoto tena. Sasa mnaweza kula ugali na makande.
Basi nikasimama na lile neno la Marko 12 mstari wa 26, nikaambia Bwana, mtumishi alituambia popote tutakapokuwa na wewe Bwana ulisema utakuwa pamoja nasi. Baba, angalia wakati huu nilio nao, Mungu nisaidie, nipe kibali kama cha Esta. Kesho nitakapoenda nikapate kusikilizwa. Nikaenda.